Na mtazamaji, kwa mujibu wa taarifa za kuaminika zinazotufikia hivi sasa katika chumba chetu cha habari ni kuhusiana na kiongozi mkuu kutoka chama cha United Democratic Alliance, chama kinachoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na naibu wake ambaye ni Bwana Rigathi Gachagua. Mtazamaji, kwa mujibu wa taarifa ambazo zimeweza kuchapishwa na kenyans.co.ke zimeweza kuthibitisha kwamba Mheshimiwa Mohamed Ali kutoka eneo bunge la Nyali ameweza kuweka wazi kwamba hakuna maandamano yataweza kutekelezwa katika eneo hilo. Hii ni baada ya amri ambayo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kiongozi mkuu wa upinzani, akitarajiwa kuongoza maandamano yake kupinga uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza kuanzia wiki hii. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, Mohamed Ali ameweza kudhihirisha na kuweka wazi kwamba hataweza kuruhusu mtu yeyote yule kutoka eneo la Nyali kufanya maandamano yaliyoweza kuratibiwa na kiongozi mkuu wa mrengo wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, yeye pamoja na baadhi ya viongozi wengine wakuu wa mrengo huo wa Azimio la Umoja, kwani ameweza kuweka wazi kwamba maandamano hayo kupinga uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza ni maandamano ambayo hayataweza kuleta manufaa yoyote yale katika taifa hili la Kenya, hasa kutokana na gharama ya juu iliyoko hivi sasa. Bali viongozi hawa wakuu wa mrengo wa Azimio la Umoja na kiongozi mkuu kutoka serikali ya Kenya Kwanza Mheshimiwa Rais William Ruto, endapo ataweza kumaliza tofauti zao za kisiasa, hiyo ndiyo njia pekee ambayo huenda ikaweza kuleta amani na pia kumsaidia Mheshimiwa Rais William Ruto kupunguza gharama ya juu ya maisha kama ilivyokuwa hapo mbeleni. Je, mtazamaji, mtizamo wako ni upi kuhusiana na Mheshimiwa Mohamed Ali kuweka wazi kwamba maandamano hayataweza kuleta manufaa yote yale katika taifa letu hili la Kenya? Ningependa uweze kusubscribe, pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media. Bye bye until the next video.